Nilikuwa namwambia mkuu wa mkoa hapa, alichokifanya yeye ni kama zile kwenye show nikitokaga mimi anayefuata na tabu sana. Ndio alichokuwa ujue yeye professional kwenye kuzungumza, sanii kwenye kuzungumza no. Kwanza kabisa niwashukuru wote mliokuja siku ya leo. Niwashukuru sana sana. Lakini pia nitambue uwepo wa watu mbalimbali waliokuwepo hapa kuja kuungana nasi wana Tandale. Niwashukuru pia Resolution Insurance kwa sababu wakati nazungumza nao nikamwambia na wazo la kutoa huduma ya afya, bima ya afya kwa ndugu zangu wa Tandale, wakasema tutakupa package nzuri. Ina maana kuna namna moja nyingine nao wameniwezesha kufanikisha hili. Lakini pia nishukuru sana DCB Bank kwa sababu walisema kwamba hata kama unataka kuwapa mitaji wakina mama au watu wenye mitaji watumia Tandale, lakini pasipokuwa na akaunti pesa zao au mitaji yao itaenda vipi? Nikawaambia kwamba lakini lazima tutafute njia rahisi ya watu wa Tandale kuhifadhi pesa zao. Hatupendi complication sana. Wana huduma ya kwenye simu, huduma ambayo unafungua akaunti kwenye simu na ukifungua sio mpaka eti uanze kuweka hela, hapana. Lakini nikamwambia kingine, ina maana ikikaa kwenye simu tu ndo basi? Wakasema hapana, unaweza hata kwenda kwenye ATM ukatamba unatoa hela kama watu wengine, ni taratibu za kibenki. Na ile mitaji ambayo tutawapatia watu leo watahifadhi katika akaunti zao hizo ili waweze kulinda fedha zao na biashara zao ziweze kufika mbali. Lakini ndugu zangu wa Tandale, labda kabla sijaendelea niseme kwamba wazo hili nilitoa wapi? Wakati nimekaa na mama yangu namwambia plani zangu za kusherehekea birthday yangu, akaniambia wewe kila siku unafanya party tu. Wewe kila siku tu huko huko na kina Dave mnaimba mnafanya nini? Kumbuka maisha niliyopitia na wewe nyumbani tulipotoka. Kumbuka ugumu niliopitia mimi kukulea wewe nikiwa niko peke yangu. Akanambia mwanangu, tumetoka kule, kuna wakina mama wengine kama mimi niliopitia wanayapitia. Sasa tunawatazama vipi? Alivyoniambia lilinigusa sana. Nikamwambia mama yangu, tunabidi tuende nyumbani tufanye kitu. Lakini tukasema hata kama tutaenda kuwawezesha kuwapa tu mitaji, lakini mtaji bila mtu kuwa na afya njema saa ataendeleza vipi? Tukasema tupate na huduma za afya, wapate bima ili hata mtu akiumwa basi aweze kujitibia, kwa sababu mimi nimekulia Tandale na nimeona mazingira ya kwamba wakati mwingine mtu kitu kidogo tu kujitibia kinampa tabu mpaka kinakuwa tatizo kubwa. Lakini dhumuni na lengo kubwa licha ya hiyo ni kuja kuambia Watanzania wenzangu kwamba kila kitu kinawezekana, kwa sababu watu wengi wanaamini yani kuna watu wametumikiwa na Mwenyezi Mungu, wao ndio wanaweza kufanikiwa. Kuna wengine sisi haiwezekani. Hapana, haiko hivyo. Kidogo nafikiri labda niwape historia ya mimi nimetokea wapi mpaka kwa wapi. Mimi nimezaliwa Tandale, nimekulia Tandale Mwalitani pale Tandale shule kile kituo ndo nimekulia pale, nikalelewa pale, nikakuzwa pale. Kuhama kwangu Tandale mimi hata mara kwanza kwenda kupanga, nimepanga baada ya Asante Mziki. Nilipopata viseni vya muziki ndo nimeenda kupanga. Lakini wakati mimi nimekulia Tandale, imani yangu pia ilikuwa inaniambia kama da, mimi ndio nishapotea, sidhani kama nitaweza kutoka. Nikiangalia watu wanaimba imba wengine wanatokea Masaki, Mikocheni. Alafu ilikuwa hata kipindi kile mtu anaenda Slipway kule, yaani unapokuona wewe unaonekana kama wewe bwana mtoka bwana. Ni kweli kabisa. Ulikuwa mtu ukienda kule kwanza nayemuomba lifti anaambia mtu ananipeleka kule, anaambia kwanza usiseme kama umetokea Tandale, kwa sababu watakuona labda watakuja kuchukua kitu. Yaani nilikuwa naambiwa hivyo. Ulikuwa ukifika kule hata ukikutana na demu hauwezi kumwambia umetokea Tandale. Inabidi ujidanganye. Unaambia unakaa uzuri kwa sababu uzuri pale kumeweka kama Sinza kidogo kama Tandale katikati. Unatoka mimi nakaa uzuri, yani unazuga. Lakini kadri siku zilikuwa zinazidi kwenda, nikasema sasa ina maana mimi ndio kweli, ina maana kabisa yani Haiwezekani yani kutoboa. Na ukiacha hivyo, hata watu ambao tunaishi nao nyumbani huku, watu wengi kama ulivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna tabia kukalishana tamaa kama wote. Haiwezekani. Nikasema kwa nini haiwezekani? Katika kukaa kwangu na kutembea tembea kwangu, kukaa kufikiria, kuna vitu ambavyo vikawa mimi ndo msaada kwangu pengine hadi kufika hapa. Ndugu zangu wa Tandale, leo nataka niwaambie mbinu zipi zilisaidia mimi mpaka kufika hapa. Mko tayari kuzisikia hizo mbinu? Mnataka kufanikiwa? Mnaamini kwamba wote tunaweza kufanikiwa? Naomba nisikilizeni. Cha kwanza kabisa ambacho kilikuwa msaada wa kwanza kwangu, kuto kuchagua kazi. Yaani mimi nilikuwa sichagui kazi yoyote. Wakati naanza Tandale huku huku kwanza, kumbuka nilikuwa nabeba mchanga naenda kuuza kwa watu wanaojenga. Kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi, kuna petrol station pale, kuna sheli moja pale ya kuuza mafuta taa. Nimefanya kazi pale. Kuna kipindi pia nikawa nauza nguo. Naamka alfajiri naenda sokoni Tandale pale. Nalenga, nikishalenga naanza kutembeza tembeza kwa watu nauzia, nafuata nyumbani kwenye goli, tulikuwa tuna goli kule Magomeni nauza. Ikaenda, kuna kipindi nilikuwa napiga picha. Nilikuwa napiga picha, naingia kwenye harusi, nikifika kwenye harusi na wapiga picha kadhaa, afu na wewe kwenda kuziprint Kariakoo. Afu nikitoka nje nazitandaza pale. Nikifika nauza picha moja 200. Lakini katika kufanya kazi kwangu pia kitu ambacho kilinifunza ili uweze kufanikiwa hata kama kazi yoyote, lazima uwe mbunifu. Kwa sababu maisha, ili uweze kufika hatua kubwa, lazima hatua ya kwanza uifanye vizuri. Mtu hawezi kukuamini kukupa kazi ya bilioni 1 kama umeshindwa kuitumikia kazi ya shilingi 10,000, anaona pia utamtia hasara. Kwa katika kazi zangu zote nilizokuwa nazifanya nilikuwa kwanza mwaminifu, nilikuwa ni mbunifu, nafanya kazi hasa kwa sababu kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa, kila mtu anaweza akawa dereva bodaboda, lakini unajiongezaje bodaboda yako wewe ndio uthaminike? Unajiongeza vipi mama ntilie wewe ndio uonekane una muhimu? Kwa sababu kuvuta wateja sio ndele, kuvuta wateja sio kuroga. Unaweka ubunifu gani ili kwako wewe mimi nikiona kitu chako kina thamani? Kitu ambacho unajifunza. Lakini chingine, uaminifu. Kuamini kwamba mtu akikupa senti yake ndogo kuitunza na kazi yake kumfanyia ipaswavyo, inamfanya kuamini kesho na kesho kutwa kukupa nyadhifa au nafasi nyingine. Lakini ukiacha hivyo pia kumuomba sana Mwenyezi Mungu. Nakumbuka wakati katika haso zangu kakaangu Ricardo Momo akanambia, ndugu wangu, hakuna kitu ambacho kinaleta mafanikio haraka kama kumuomba Mwenyezi Mungu. Sio lazima uombe kwa unachokiweza wewe, kama Muislamu, kama Mkristo, kama kwa Kiswahili, kama kwa Kizaramo, hivi vyote nasikia. Na katika kuomba kwako kuweka nia pia, na swafishi tangia nianze kuomba, kadri ninavyozidi kumwomba Mwenyezi Mungu, na kiukweli Mwenyezi Mungu ananifanikisha na kuwa napata. Na kuaminisha, amini ya kwamba ukimuomba Mwenyezi Mungu hata leo, anza leo, afu baada ya wiki tukutane. Weka muombe, usimuombe vitu vingi utamchanganya. Unataka gari, unataka nyumba, unataka nini, utamchanganya. Anza kimoja kwa Maria, mimi nataka nitoke kwenye mziki. Lakini chengine pia mimi katika dua zangu nazoomba namwekaga Mwenyezi Mungu rais kidogo. Namwambia nataka mziki nifanikiwe, nitunge nyimbo nzuri, ziwe zina melodies kali, nipate video kali, video ni shoot na director fulani, nikitoka nyimbo hii sehemu fulani, nipate show nilipo kiasi fulani. Unampunguzia mzigo, ajue unataka kitu gani. Ukimwambia tunataka niwe mwanamuziki, unaweza ukataka Bongo fleva akakupa kuimba bendi. Unaweza ukataka kuimba singeli akakupa uimbe hip hop. Sasa lazima umuombe katika kitu ambacho unamwambia bwana ni hivi na hivi na hivi na hivi, lakini nafanikiwa. Lakini licha ya yoyote, kitu kingine ndugu zangu wa Tandale ambacho kinaweza kikakusababisha wewe ukafanikiwa kizaidi, kuto kutumia mihadarati, bangi, unga.
Na vileo mbalimbali. Mimi nimekulia Tandale na hata sasa hivi nikiwa narudi hiki tunakutana na watu tofauti tofauti ambao wanajua kabisa kama huyu anavuta bangi sasa hivi, huyu anavuta unga. Lakini ile haikupunguzi stress wala haikusababishi wewe kuweza kufanikiwa. Inazidi kukudidimiza na kukupoteza usifanikiwe. Kwa sababu mtu anaweza kukupa ajira au kazi fulani, hawezi kukupa ajira ukiwa wewe unatumia mihadarati, kwa sababu anakuona kwanza utamuibia, anakuona utakuwa mwizi, yaani hauaminiki. Na hakuna mtu anaweza kueti, kwa sababu eza ni mteja au ni bosi anayekuajiri. Ili aweze kukuajiri lazima akuamini kwanza. Atakuamini vipi ndio unavuta unga? Atakuamini vipi ndio unavuta bangi? Kwa sababu imani iliyotengenezeka na iliyokuwepo na ndiyo ya ukweli ni kwamba anayevuta unga basi atakuwa mchukuzi. Sasa kama tunataka tufanikiwe, lazima tukubaliane na hicho tukiache. Kakaangu Chidi Benz amesema hapa, amesema kwamba kitu kinachokupa starehe na kukuumiza sio kizuri. Hakiwezi kitu kikawa kinakupa starehe afu baada ya starehe kinakuumiza afu ukasema ni kizuri. Hakiwezekani. Ni sawa na kwamba kwa unafanya kazi afu ukipata hela unaichoma moto. Hawezi kufanikiwa.